Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matokeo ya uchaguzi wa wabunge wa Umoja wa Ulaya yatoa taswira ya nguvu ya vuguvugu siasa za umaarufu. Donald Trump aunga mkono mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Japan na Korea Kaskazini. Mitihani ya shule za sekondari nchini Somalia yarejea tena baada ya kusitishwa mapema mwezi huu kutokana na kuibwa.
Na katika michezo, bahati ya mtende kuota jangwani. Aston Villa wanasherehekea sio tu kupandishwa daraja bali pia uwezekano wa kupata kitita cha dola milioni 200 za Marekani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchaguzi wa bunge la Ulaya umekuwa ni hadithi ya kupoteza viti kwa vyama vikubwa vyenye mrengo wa kushoto na kulia barani kote Ulaya, lakini vyama vya siasa za umaarufu na vile vile vinavyosimamia utaifa vimepata viti vingi Ufaransa, Italia na hapa Uingereza. Vyama vya Greens vimefanya vizuri nchini Ujerumani na Uingereza. Chama kinachounga mkono Umoja wa Ulaya Lib Dems kimekuwa cha pili baada ya chama kipya kilichoundwa hivi karibuni cha Brexit kuongoza kwa viti vingi. Idadi ya wapiga kura kwenye uchaguzi huu imekuwa kubwa tangu uchaguzi wa mwaka 1994. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Kwa baadhi umekuwa ni usiku wa sherehe na kwa wengine huzuni tupu. Zaidi ya watu milioni 200 walipiga kura barani Ulaya katika nchi 28 wanachama wa Muungano wa Ulaya, idadi kubwa ya wapiga kura katika kipindi cha miaka 20. Nchini Uingereza, chama kipya kilichotoka tu kuundwa karibuni, chama cha Brexit, kimeongoza, kikifuatiwa na chama kinachounga mkono Muungano wa Ulaya cha Liberal Democrats. Vyote vimevipiga mweleka vyama vikubwa maarufu vya Conservatives na Labour ambavyo vimepoteza viti vingi. Hata hivyo, mshindi mkubwa zaidi miongoni mwa vyama vinavyotetea utaifa anatokea Italia, ambako makamu waziri mkuu wa Italia Matteo Salvini amekiinua zaidi chama chake cha mrengo wa kulia na kuwa cha kwanza nchini humo.
Non solo la Lega è il primo partito in Italia, Marine Le Pen è il primo partito in Europa.
Si The Liga pekee ambacho ndiyo kinaongoza nchini Italia. Chama cha Marine Le Pen kimeongoza Ufaransa na chama cha Nigel Farage ni cha kwanza nchini Uingereza. Hivyo Italia, Ufaransa, Uingereza ni ishara kuwa Ulaya sasa inabadilika.
Kwa ujumla, vyama vikuu vinavyounda muungano wa viti 751 bungeni inaonekana vimepoteza. Mrengo wa kati kulia, rangi ya buluu isiyokolea, inaonekana bado kina viti vingi. Ni chama mshirika cha The Socialists, rangi nyekundu, ambacho bado kinashika nafasi ya pili. Vyote vyama vya kiliberali na vya kimazingira The Greens vimepata viti vingi na huenda vitakuwa sehemu ya muungano.
For us it's very clear. We are the Greens and we want.
Kwetu sisi ni wazi kuwa ni wanamazingira tu na tunataka sera za The Greens zifanye kazi. Hivyo tunataka kupigia kura sera za kulinda tabia nchi. Tunataka kuhakikisha tunajenga Ulaya ya kijamaa na kumlinda kila mtu katika jamii.
Kwingineko, vyama vya siasa za umaarufu vimepata viti vingi katika nchi kadhaa ikiwemo Ufaransa, ambako Marine Le Pen ameshinda vita vya ana kwa ana na Rais Macron.
J'y vois la victoire du peuple.
Naona katika hili ushindi wa watu ambao wamerejesha mamlaka kwa watu kwa ukali na utu. Tunakaribisha matokeo haya kwa furaha na jina la National Rally sasa linatosha.
Lakini kutakuwa na muda mdogo kabla ya suala muhimu zaidi la muungano wa Ulaya kuanza, wakati viongozi wanakutana kesho katika kikao maalum cha kuamua nani hasa atashika nafasi za juu katika muungano wa Ulaya. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na hapa studio niko na Abdulaziz Jad, mchambuzi wetu wa siasa za Ulaya, kujaribu kuchambua hiki kitendawili ambacho kimetokea Ulaya. Matokeo haya, Abdulaziz, unaweza kuzungumzia yanasema nini? Wananchi wamesema nini Ulaya kwa ujumla?
Asante Bwana Salim. Haya kwanza ni matokeo ya vyama vikuu vya siasa nchini pamoja na Ulaya kwa ujumla kutokufikia uamuzi, hasa huku nchini wameshindwa kufikia uamuzi wa jinsi ya kutoka katika Brexit, yani Conservative pamoja na Labour. Matokeo yake Wananchi wapiga kura wameamua kuwaadhibu vikali sana katika kura za ubunge wa nchi za Ulaya wa EU. Wale ambao walikuwa wanataka kutoka wamejidhihirisha wazi sasa, wameenda kupiga kura kwa chama kipya cha Nigel Farage, New Brexit. Wao wanasema tunataka kutoka, mmeshindwa Conservative kututoa. Wale ambao wanataka kubaki wanasema sisi tunaenda kwa Lib Dems. Tunajionyesha wazi kwamba Labour pamoja na kiasi fulani Conservative mmeshindwa kututoa. Kwa hiyo kiasi kikubwa mgawanyiko umeonyesha dhahiri shahiri sasa hivi. Hakuna kusema kwamba hawa wako wapi au wako wapi. Mgawanyiko unazidi kupasuka zaidi.
Kwa vyama vile vikubwa vya asili kabisa hapa, Labour na Conservative vimepata tabu sana kwenye uchaguzi huu, vimepoteza. Lakini ukitizama Ulaya jinsi ilivyopigwa kura kwa jumla, si vyama asili vimekwenda, sio? Kuna mambo ya utaifa, kuna masuala ya vyama vyenye siasa za kusaka umaarufu.
Huu ni mkumbo ambao unakwenda sio Uingereza peke yake, ni mkumbo ambao uko ni wimbi la siasa za kitaifa na hata kuingia vile vyama ambavyo vinakataa wageni, ambavyo vina taswira ya namna ya ubaguzi, ambao hawataki kutawaliwa na maamuzi ya ndani ya EU. Kwa hiyo ni wimbi ambalo vile vyama vya kitaifa ambavyo sasa hivi vinapata mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo vinakokotoa umaarufu wa vyama vikubwa. Uingereza Conservative, Labour zinaanguka, Ujerumani CDU, CSU navyo vimepoteza kura nyingi sana. Italy tunaona chama cha kitaifa kimepanda juu sana. Kwa hiyo ni wimbi ambalo sio la Uingereza tu peke yake, ni wimbi ambalo lipo Ulaya nzima.
Kwa unaweza kusema Uingereza wameweka wazi kweli wanataka kujitoa Ulaya.
Ndio.
Kwa jinsi kura zilivyopigwa Ulaya, unadhani, najua ni kitu kigumu sana, unadhani katika mataifa hayo kuna watu wanafikiria na wenyewe kujitoa Ulaya au wanataka kuwa na nguvu zaidi katika huu umoja wa Ulaya?
Wimbi lipo la watu kutaka kujitoa, nchi zinataka kujitoa, na ndio maana EU wakati walipokuwa wakizungumza na Uingereza walikuwa wanaweka masharti magumu sana kuonyesha kama ni wagumu sana, wasiwaruhusu Uingereza kujitoa kirahisi ili nchi nyingine nazo zisifuate ule mkumbo. Kwa hiyo wimbi hilo lipo
Tukitizama sasa, tukirudi katika siasa za hapa, watu wamepiga kura kutokana na swala zima la Brexit. Nigel Farage ameanzisha chama chake kipya cha Brexit.
chini ya mwezi mmoja tu.
Sio mtu wa kumbeza huyo, anaweza akachukua nchi.
Kitathmini ni ngumu sana kuchukua nchi kwa sababu anakwenda na wimbi la muda mfupi. Wimbi la kusema kwamba sasa hivi mmeshindwa kutoka. Ikiwa chama cha Conservative kitakwenda kujiweka katika mrengo wa kutoka moja kwa moja, kinaweza kikarudisha kura zake na yeye akawa hana mshiko mwingine wa kusema wapi. Lakini ikiwa bado mpasuko utakuwepo wakati wa kura za uchaguzi mkuu, anaweza akarusha kofia yake, lakini bado sifikiri kama ataweza kukamata nchi.
Na labda tuzungumze haraka haraka hapa, Bibi May, waziri mkuu anaondoka mwezi ujao.
Ndio.
Nani anaongoza ile jahazi sasa kutoka Ulaya la Uingereza
Mpaka sasa hivi kuna viongozi 9 ambao tayari wamesharusha kofia zao katika ulingo, katika chama cha Conservative.
katika chama cha Conservative?
Hapa hakuna mwingine, ni chama cha Conservative peke yake. Kuna waziri wa mambo ya ndani ambao ni mwasia wa kwanza kufikiriwa kuwa waziri mkuu ambao mwenye asili ya nje ya Ulaya, Sajid Javid. Kuna Jeremy Hunt, lakini kwa sababu ya huu mpasuko na mwamko na wimbi, bado Boris Johnson ambayo ndio waziri wa mambo ya nchi zamani, ambayo yeye anataka kutoka hata bila ya makubaliano na EU.
Waziri wa mambo ya nje wa zamani huyo.
Wimbi hili wakifanya mchezo, anaweza akajikuta kwamba amebebwa na wimbi na ameweza kuwa waziri mkuu anayefuata.
Abdulaziz Jad, shukran sana, mchambuzi wetu wa siasa za Ulaya huyo, tukizungumza naye hapa moja kwa moja katika studio zetu kuhusiana na kura za Ulaya. Kutaka maelezo zaidi kuhusiana na kura hizo zilizopigwa Ulaya, unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, kupitia hiyo simu yako ya mkononi. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Austria Kansela Sebastian Kurz na serikali yake ya siasa za kadri ya mrengo wa kulia wameondolewa madarakani. Alipoteza bungeni kura ya kutokuwa na imani iliyowasilishwa na chama cha upinzani cha Social Democrats ambao wanamlaumu kwa kunyakua madaraka. Alivunja uhusiano na mseto wa chama cha mrengo wa kulia wiki iliyopita.
Tume ya uchaguzi nchini Malawi imemtangaza rais aliye madarakani huyo hapa Peter Mutharika kwamba ameshinda kwa kura chache na amekuwa mshindi katika uchaguzi uliofanywa wiki iliyopita. Alipata asilimia 38 ya kura huku mgombea upinzani Lazarus Chakwera akiachwa nyuma kwa asilimia 3 tu ya kura. Chama chake cha MCP kilikwenda mahakamani siku ya Jumamosi kikidai kuwa kulikuwa na udanganyifu. Taarifa kutoka Myanmar zinasema wanajeshi 7 ambao walikuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani kwa mauaji ya Waislamu 10 wa jamii ya Rohingya wameachiliwa huru kimya kimya kutoka jela baada ya mwaka mmoja tu. Shirika la habari la Reuters linasema kwamba wanajeshi hao waliohukumiwa mapema mwaka jana wamekuwa huru tangu mwezi Novemba. Imethibitishwa kuwa zaidi ya watu 40 wamekufa kufuatia kivuko kuzama ziwani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu kadhaa bado hawajapatikana kufuatia ajali hiyo iliyotokea Jumamosi iliyopita karibu na mji wa bandari wa Inongo kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kinshasa. Karibu watu 200 wameokolewa. Rais Donald Trump ameonekana akicheza mchezo wa gofu na Shinzo Abe wa Japan. Rais nchini humo. Rais Trump amekuwa kiongozi wa kwanza kukutana na mfalme mpya wa Japan na leo anamkaribisha katika mlo wa pamoja. Ziara hii inatarajiwa kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili, lakini maswali kuhusu makubaliano ya kibiashara bado hayajajibiwa. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Ziara hii ya Rais Trump ya siku 4 imeendelea kwa hali ya kifahari. Leo aliandaliwa mlo wa pamoja katika kasri ya Mfalme Imperial. Lakini kando ya sherehe hizi, siasa zinaendelea. Ziara hii inatakiwa kuonyesha ushirikiano wa nchi hizi mbili. Viongozi wote wawili wamezungumza kuhusu nguvu ya urafiki dhidi ya nchi zao na umuhimu wa amani katika eneo hili. Lakini tatizo la Korea Kaskazini halikuwa mbali na ajenda. Abe kupata msaada wa Trump kuwarudisha nyumbani raia wa Japan waliotekwa na Pyongyang.
次は私自身が金正恩委員長と
Mapema iwezekanavyo nitajitahidi kukutana na mwenyekiti Kim Jong Un mwenyewe moja kwa moja bila masharti yoyote. Nitakutana naye na ningependa kuzungumza naye wazi. Rais Trump ameonyesha ushirikiano mkubwa kuhusu uamuzi wangu. Amesema hatoacha juhudi zake kunisaidia kwa hali yoyote ile.
こうした私の決意に対し。
Swali kuhusu Korea Kaskazini sio kitu kipya, lakini ziara imekuwa na mambo mengi ya kwanza kwa Rais Trump. Wa kwanza kukutana na mfalme huyu mpya, wa kwanza kukaa kwenye kiti katika mashindano ya sumo na kiongozi wa kwanza wa kigeni kukanyaga mkeka takatifu wa sumo.
And this is a strong alliance.
Huu ni muungano wa nguvu sana. Muungano kati ya Marekani na Japan ni imara kama chuma. Tunataka amani na tunataka utulivu.
Kuakiliwa hivi kwa Rais Trump kunaweza kuimarisha dhamana kati ya viongozi. Lakini licha ya sifa zake kwa Japan, mkutano huu kati ya wawili hawa umefunikwa na mvutano wa kibiashara. Lengo la Trump ni kuondoa vikwazo vya kibiashara ili kuweka mauzo ya Marekani sawa nchini Japan. Lakini jambo hili halionekani kutokea hivi karibuni. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Vyama vikuu vya siasa za mrengo wa kulia na kushoto vimekuwa vikijaribu kuelewa ni kwa nini vimepoteza viti vingi katika ubunge wa Umoja wa Ulaya. Vyama vya kizalendo na makundi maarufu ndiyo yamefanya vyema zaidi. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema amefanikiwa kuungwa mkono na Rais Donald Trump kutaka mazungumzo ya ana kwa ana na kiongozi wa Korea Kaskazini. Amesema angelitaka mazungumzo ya pamoja na Kim Jong Un pasipo masharti yoyote. Mtihani wa kitaifa wa shule za sekondari umeanza tena katika maeneo ya kusini na katikati mwa Somalia baada ya waziri wa elimu kufutilia mbali mitihani hiyo mapema mwezi huu. Mitihani ilifutwa tarehe 13 mwezi Mei baada ya kugunduliwa kuwa imeibwa na kuuzwa. Serikali ilighadhibishwa na hatua hii huku wanafunzi wakiandamana. Mtihani umeanza tena leo, takriban wanafunzi 31,000 wanashiriki kwenye mchakato huo. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Hii ni mara ya pili anafanya mtihani huu wa sekondari. Ismail Abdulkadir ni mwanafunzi wa miaka 21 asiyeona.
Amesafiri kutoka nyumbani kwao umbali wa kilomita 18 kuja mji mkuu kushiriki mtihani huu. Maombi yake ni kuwa mtihani huu usiahirishwe tena.
Kumaan runtii markii loo eego kumaana faraxsanayn in dib.
Kusema kweli, sina raha kabisa kwa kufutiwa mtihani, lakini hebu angalia gharama tulizoingia na changamoto tulizokabiliana nazo na jitihada nyingi katika maandalizi. Tutafanya sasa mtihani wetu na mwomba Mungu mambo yaende sawa.
Baada ya kufutwa mtihani huu awali, wengi wametilia shaka uaminifu wa Wizara ya Elimu, lakini sasa inaonekana kufanya juhudi zote kusafisha sura, hasa miongoni mwa wadau wa elimu nchini Somalia.
Laakiin maadaama uu niyad jab dhacay.
Tumefanya mabadiliko kadhaa ya mikakati na mojawapo ni kuwa sanduku la kubebea mtihani litahifadhiwa na idara ya polisi na waangalizi kutoka Wizara ya Elimu ili kuzuia wizi wa mitihani.
Japo wanafunzi wengi wana hofu ya kuurudia mtihani, baadhi wamefurahia sana uamuzi wa Wizara ya Elimu.
Mimi nakubaliana kamili na kufutwa kwa mitihani wetu wa awali kwa sababu hatuwezi kusema tunasoma kwa kupitia njia ya kuiba. Kwa hiyo kurudia mitihani ndilo suluhisho bora.
Hii ndio mara ya kwanza kumekuwa na uwizi mkubwa kiasi hiki wa mtihani tangu serikali kuu ianzishe mitihani ya kitaifa ya shule za sekondari miaka 5 iliyopita. Maelfu ya wanafunzi walifanya maandamano kufuatia kufutiwa mtihani wao wiki chache zilizopita. Na sasa waziri wa elimu wameonya kuwa watafunga mtandao wa kijamii iwapo utaendelea kutishia kuvuruga mitihani ya nchi. Wazir Khamsin, BBC.
Na sokwe mtu anayeishi Sumatra nchini Indonesia ni kati ya mnyama aliye hatarini zaidi kutoweka duniani, lakini idadi ya vifo vya wanyama hawa inaendelea kuzidi na huenda wakatoweka kabisa katika muda wa miongo miwili. Mashirika ya misaada yanayowalinda wanyama hao yameonya kuwa inafaa kuilinda misitu yenye mvua kubwa ambayo ndio mazingira halisi ya sokwe mtu na ambayo yamekuwa yakiharibiwa ili kupisha mashamba ya michikichi. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Kundi la uokozi linawasili katika kituo cha kijeshi. Limeelezewa kwamba kuna mke wa mwanajeshi ambaye anamfuga mtoto wa sokwe mtu. Alianza kumfuga akiwa mchanga na amembandika jina Bombom. Bombom amewekwa kizimbani na Shrilia kwa kushirikiana na mume wake kwa muda wa miaka 3. Hutolewa nje tu mwishoni mwa wiki. Wamekubali Bombom achukuliwe. Kumpiga sindano kumtuliza sokwe mtu mdogo huenda ikawa hatari. Kundi hili linamtaka awasaidie katika kumwingiza Bombom katika kizimba cha kumsafirisha. Inasikitisha kutizama. Kumfikisha katika kituo cha kumfanya aishi maisha ya kawaida ndiyo nafasi ya pekee ya hatimaye kuwa huru porini. Ni kinyume cha sheria nchini Indonesia kufuga sokwe mtu nyumbani, lakini kila mwaka kikundi hiki huokoa dazani kadhaa za wanyama hawa.
Maafisa wa serikali, wabunge, wanajeshi, maafisa wa polisi wote wamepatikana wakifuga sokwe mtu kwa njia isiyo halali. Ni jambo kweli la kusikitisha mno.
Hakuna yeyote ambaye amewahi kushtakiwa kwa kufuga sokwe mtu. Ni kwa nini?
Laporan ke saya belum pernah.
Wengi ya wafanyakazi wetu wamewaokoa sokwe hao wakifugwa, lakini tukiwaweka katika kituo cha kuwarekebisha itagharimu pesa nyingi.
Lembaga tempat rehabilitasi biayanya mahal.
Lakini ukweli ni kwamba serikali haina mpango kama huo wa kuwawezesha sokwe hawa kuishi maisha ya kawaida. Mashirika ya misaada inabidi kufanya kazi hiyo na kulipia gharama hizo.
Mtoto mchanga wa sokwe mtu hubebwa na mama yake saa 24 kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo hawezi kumwachia mtoto kwa hiari, labda wawe humlinda mtoto huyo kwa kuyasalimisha maisha yake. Na sokwe karibu wote waliopo hapa, mama zao waliuawa.
Mashirika kama haya ni kwa kiasi fulani tu yanaweza kusaidia. Kwa kila mtoto wa sokwe mtu kama Bombom anayeokolewa, wengine wengi hushikwa katika mitego na kuuzwa ng'ambo. Kufyekwa kwa misitu na kukosa kutekeleza sheria ni mambo yanayohatarisha maisha ya sokwe mtu wa Sumatra. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl.
Tunaanza na kandanda ambapo Aston Villa wamepanda daraja na watacheza ligi kuu ya England msimu ujao. Villa wamewapa Derby County kichapo cha 2-1 katika uwanja wa Wembley. Kando na kuhakikishia kusakata kambumbu katika ligi kuu ya England, ushindi huu utawapa kitita cha dola 215 za Marekani kupitia matangazo ya biashara na mpira katika msimu mitatu ijayo. Magoli ya Aston Villa yamefungwa na Anwar El Ghazi na John McGinn, na hata baada ya Derby kuwatishia kwa kufunga goli la kifuta machozi, Villa walishikilia uongozi wao. Villa wamekuwa na mfululizo wa michezo mzuri sana katika miezi mitatu iliyopita na hata kushinda mechi 10 kabla ya leo. Aston Villa wamelipiza kisasi baada ya kushindwa mechi kama hii ya kupanda daraja msimu uliopita dhidi ya Fulham. Timu nyingine zilizopanda daraja ni Norwich City na Sheffield United. Uchunguzi umeanzishwa nchini Gabon kufuatia madai kwamba baadhi ya wachezaji kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 walidhalilishwa kingono na kunyanyaswa na wafanyikazi wa shirikisho la soka walipokuwa nchini Ufaransa. Uchunguzi huu uliamrishwa na Wizara ya Michezo nchini humo, huku shirikisho la kandanda la Gabon likilaani walichokitaja kuwa tuhuma za uhusiano wa kimapenzi baina ya wachezaji na wafanyikazi wa shirikisho hilo. Mahakama ya juu jijini Freetown limemfutia mashtaka yote ya ufisadi rais wa shirikisho la kandanda la Sierra Leone Aisha Johansson na katibu wake Chris Kamara. Kesi hii ya ufisadi ilisababisha wawili hao kupigwa marufuku kwa nchi ya Sierra Leone kushiriki mashindano ya kimataifa na shirikisho la kandanda duniani FIFA, huku Johansson na Kamara wakifungiwa kujishughulisha na soka. Wawili hao sasa wameachiwa huru baada ya mashtaka kuondolewa na tume ya kukabiliana na ufisadi. Timu ya Sierra Leone ya kandanda haijacheza mechi za kimataifa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wachezaji nyota wa tenisi Novak Djokovic na Rafael Nadal wamejihakikishia nafasi katika raundi ya pili ya Roland Garros ambayo inaendelea kwa sasa nchini Ufaransa. Ikiwa Djokovic aliyeorodheshwa nambari 1 kwa sasa atashinda michuano hii, basi atakuwa na mataji yote manne ya Grand Slam kwa mara ya pili katika uchezaji wake. Mapema hii leo bingwa mtetezi na aliyeorodheshwa wa pili Rafael Nadal pia alishinda mchezo wake na ametegea ushindi huu ili aweze kubeba ubingwa wa Roland Garros kwa mara ya 12. Nadal aliandaa kwa michuano hiyo kwa kushinda Italian Open mapema mwezi huu, huku Djokovic akichukua ubingwa wa Madrid Open na fainali ya mashindano ya Roma. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tuangalie sasa ujumbe wako kuhusiana na mitihani kuibwa kule nchini Somalia. Kumekuwa na ujumbe mwingi sana kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuangalie ujumbe wa kwanza unatoka kwa nani? Huu hapa. Steven Ndabila kutoka Mbeya. Asante sana Steve, wewe unatoka Green City, unasema wengi wao wanahisi kuwa na ufaulu wa cheti chenye daraja la juu la ufaulu ni tiketi ya kwenda elimu ya juu na kupata kazi nzuri. Rai yangu ni serikali ya Somalia kudhibiti wizi huo wa mitihani kwa nguvu zote. Martin Wanyama kutoka Kenya, asante sana Martin, unasema wanafunzi hawana uwezo wa kuiba mitihani, lakini usimamizi wa shule chini ya mwalimu mkuu ndio hufanikisha shughuli hiyo. Rose Malima wa Tanzania, Kibaha, unasema kwanza ukiiba mitihani utafaulu, lakini ukiendelea mbele kila siku darasani wewe unakuwa mtu wa mwisho. Wanafunzi wenzio wanajiuliza ulipataje? Kumbe ni mitihani. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na wewe kumbuka pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naam, na hatimaye mashindano ya mieleka ya vidole gumba vya miguu imefanyika hapa Uingereza. Tizama, ilikuwa ni pata shika soksi kuchanika wakati miamba ya mieleka hii ilipokutana mwishoni mwa wiki. Miguu hukaguliwa kwanza kuona kama kuna fungus au nini kabla ya kuingia ulingoni. Michuano hii ilianza mwaka 1976, miaka kama 10 na kitu kabla Beryl hajazaliwa. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.